Kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Hebu sema, uko mgao wangu. Haleluya! Wale ambao unatarajia mgao wako toka kwa Bwana wa majeshi, nikusikie ukisema amina iliyoshiba. Bwana Yesu na asifiwe. Shalom Temple. Mungu yuko upande wetu jamani. Sasa leo nianze na karama ya neno la maarifa. Naomba wote tuseme neno la maarifa. Na nitaweka msingi wake leo, na Jumapili ijayo tutaendelea kujenga juu yake. Hebu sema neno la maarifa. Karama hii unaona imejengwa na vitu viwili. Neno alafu maarifa. Neno maana yake ni matamshi kwa njia ya sauti au alama, lugha ya alama yenye ujumbe ndani yake. Haleluya. Mbili, maarifa, ujuzi, uelewa, ufahamu. Kwa hiyo neno la maarifa naweza nikasema ni karama ambayo Mungu anasema au anafunua au anampa mtu ujuzi au ufahamu au uelewa juu ya jambo au vitu fulani kupitia lugha ya maneno au lugha ya alama, ili kumpa maarifa au ujuzi kwenye kitu ambacho anataka kumfunulia. Mungu anafunua kitu kilichofichika. Na kwa kawaida neno la maarifa hushughulika na vitu ambavyo tayari vimeshatokea, ila viko vimefichika. Vingine mtu anavijua, vingine havijui, lakini vimefichika, vimeshatokea tayari. Mungu anavifunua. Neno la hekima hushughulika na vitu vinavyokuja. Nikifika kwenye neno la hekima nitaongea hapa. Neno la maarifa hushughulika na vitu ambavyo tayari vimeshatokea. Ukiangalia Danieli 9:21 hadi 23, Mungu malaika anamwambia Danieli, tangu siku umeanza kuomba nilitumwa kwako, nami sasa nimekuja ili nikupe ufahamu kwenye hayo uliyoyaona, ili nikupe uelewa kwenye hayo uliyoyaona. Mungu akikufunulia jambo usipolielewa, anataka kwa lugha nyingine urudi magotini, naye atakupa ufahamu. Mungu huwa hafunui jambo ili kumvuruga mtu au kumchanganya mtu. Mungu hafanyi comedy. Mungu anataka ujumbe ufike, mtu aelewe, ibaki kwake kutekeleza au kutokutekeleza. Ikitokea amefunua kama Danieli alionyeshwa ile sanamu na mambo mengine na hakuelewa, ila maumbile ya sanamu kuielezea anaweza. Nini maana yake, ujumbe nyuma yake hajui. Danieli akarudi magotini tena kuita jina la Bwana. Malaika akatumwa akasema, sasa nimekuja nikupe ufahamu. Hebu Mungu akupe ufahamu katika mambo yote. Narudia tena, Mungu na akupe ufahamu katika mambo yote. Aliyenielewa hebu aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Neno la maarifa huleta ufahamu, huleta uelewa, huleta kumpa mtu kujua. Kwa hiyo unaweza ukaonyeshwa kitu na ukapewa maana yake iliyo nyuma ya kitu. Nimesema unaweza ukatamkiwa maneno au ukaonyeshwa kitu, alama, Ukaonyeshwa kitu. Danieli alionyeshwa sanamu, baadaye maelezo yakafuata, akapewa uelewa juu ya kile alichokiona. Kwa hiyo usiishie tu kuchanganyikiwa, nimeona na imenivuruga. Mungu wetu sio wa machafuko. Mungu wetu anataka hujaelewa, anataka uongeze kusogea miguuni pake, uongeze kumtumainia yeye, ili yeye ndiye afunue. Ndiyo, unaweza ukashirikisha watumishi, sijaelewa maana yake, na wakapata neema ya kushauri na kusema, Mungu akasema nao. Lakini mara nyingi Mungu anataka yeye aliyesema na wewe, anataka kukuona umepiga hatua moja mbele kwenda kwake aliyekupa ujumbe ili aufafanue kwako. Sasa neno la maarifa ni kwa ajili ya mambo yafuatayo. Nitasema machache, inawezekana na mengine unayo, lakini mimi nitaongea machache hapa kwa mujibu wa somo langu hili. Moja, neno la maarifa hufunua mioyo ya watu. Naomba uandike Mathayo 9 mstari wa 4 mpaka wa 8. Hii ni story ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaumwa. Tunaifahamu vizuri. Hoi, mpaka jamaa hata kukaa hawezi. Hawezi. Ikawa ni wa kulala kwenye kitanda. Ndugu zake wakasikia habari za Yesu. Waliposikia habari za Yesu wakaazimia, tunampeleka kwa Yesu apate uponyaji. Na wakati huo Yesu alikuwa na semina anaendesha ndani ya nyumba. Si unafahamu hekaluni alikuwa akubariki? Si unafahamu hiyo story? Wakuu wa makuhani, Mafarisayo, Masadukayo, mbinu zote walikuwa wamepanga kwa ajili ya kummaliza. Kwa hiyo semina zake alikuwa anafanyia kwingine. Sasa hapa alikuwa kwenye nyumba moja wapo. Wanatheolojia wengine wanasema hapo ndio palikuwa nyumbani kwa Yesu. Sasa wamekuja na mgonjwa kitandani, wakakuta nyumba imejaa, hakuna mahali pa kumpitisha. Cha ajabu ukisoma kwenye Luka, nafikiri ndio inafafanua zaidi, waliokuwa wamejaa ndani ya nyumba walikuwa ni Mafarisayo na makuhani. Yaani wale wote ambao wanampinga ndio wamejaza siti. Wenye nia njema ya kupokea wanakosa pa kukaa. Kumbe mara zingine unaweza ukakaa kwenye eneo ambalo sio lako, na matokeo yake ukao ni muharibifu na mpinzani, na kumbe wangekaa wengine kwenye eneo hilo wangelikuwa msaada. Jamaa wamejaza nyumba na ni wapinzani tu wa Yesu. Hao jamaa wakawaza, hivi tunafanyaje hapa? Wakapata ufunuo, tunafumua bati. Tumefanya harambee siku ya vituo, tumepaua. Alafu nasikia huko juu ya bati jamaa wanakata bati na mkasi wa bati, na sio washirika wa Shalom. Ngoja tuongee tu. Simoni atambakisha huyo mtu. Tuwe wa kweli. Mashemasi mtaangalia tu kwamba bati inakatwa. Kwamba oh haleluya, Mungu mwema nini, wanakata bati. Oh yes. Glory, glory, glory. We, wamekata size ya kitanda. Wow. 6 kwa 6. Oh yeah. Alafu mgonjwa anashushiwa hapo madhabahuni. Kwanza wataulizwa, hivi nyewe mna hekima? Maombezi ni kumuona mchungaji baada ya ibada. Hiyo ndio itifaki. Sasa watu hapo wanasikiliza neno, nyewe mnakata bati kule. Yaani mnaondoa utaratibu wa ibada. Sijui mashemasi siku hiyo walikuwa wapi? Petro sijui alikuwa wapi? Yuda ambaye analipia hiyo hela yani kwa ajili ya kupaua nyumba ya Yesu sijui alikuwa wapi? Lakini bati ikakatwa, godoro kitanda kikashuka. Unashangaa jamaa kanateremshwa kwenye godoro pale kako hoi mpaka mbele ya Yesu kip. Alafu jamaa kule juu ya bati, fire mwanangu. Maana haijatuambia kama waliteremka. Mpaka wakiwa wanachungulia hivi. Bwana Yesu, mpige fire. Yesu akasimamisha huduma. Yesu hakuangalia bati limechanwa na utaratibu umevurugwa. Biblia inasema Yesu aliiona imani yao. Mungu ili ajifunue kwako anaangalia imani yako. Narudia tena, anaangalia imani yako. Ndio maana nimesema imani inabeba karibia mitaa yote ya karama zote. Jamani, tumwamini Mungu na nguvu zake. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa.
Biblia inasema Yesu alipomwangalia jamaa kitandani hakuangalia hasara ya bati. Bati linanunuliwa, huu ni uhai. Akasema namna hii, mwanangu, jipe moyo, umesamehewa dhambi zako. Mafarisayo waliojaa baada ya kusema haleluya wakasema, huyu ni nani hata anasamehe dhambi huyu? Neno la maarifa likafanya kazi. Lilifanyaje kazi? Kwa namna mbili. Namna ya kwanza, asili ya ugonjwa wa huyu mtu aliyepo sio tu kusema roho ya ugonjwa toka. Yesu aliona asili ya ugonjwa ni dhambi. Akipokea msamaha wa dhambi na ugonjwa umeondoka. Neno la maarifa lilifunua. Sio kila ugonjwa una sababu zinazofanana. Inawezekana ikawa ni ugonjwa wa aina moja, lakini nyuma ya kila mtu kuna sababu ya ule ugonjwa wa aina hiyo uliotokea. Kuna mwingine ni pepo, kuna mwingine alipata ajali, kuna mwingine amekosa tu virutubisho fulani, kuna mwingine amepungukiwa kinga mwilini na ule ugonjwa ukatokea. Kwa tunahitaji Mungu afunue. Cha kwanza, neno la maarifa likaonyesha asili ya ugonjwa si pepo, si ajali, si nini. Kuna dhambi alifanya, roho chafu ikaingia hapo. Sasa msamaha wa dhambi unapita ili kufunga ule mlango na ugonjwa unaondoka. Cha pili, Yesu akafunuliwa kwa neno la maarifa kwamba waliokaa hapa chini Mafarisayo wanawaza mabaya. Akawaambia hivi, Mafarisayo mpo? Ni kipi rahisi? Mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Yesu anaanza kufunua mioyo yao kwa neno la maarifa. Akawaambia, kipi rahisi? Kumwambia huyu mtu umesamehewa dhambi au jitwike kitanda uende? Kabla hawajapata majibu akawaambia, ili mjue kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Ninatamka, ewe mgonjwa, jitwike kitanda chako uende. Wakashangaa, kameruka, kana afya mbaya, kakabeba 6 kwa 6, kana katiza mitaa, kanaelekea Mongolo nyumbani. Hebu sema amina moja iliyojaa. Neno la maarifa. Nasema neno la maarifa. Narudia tena, neno la maarifa. Hatujui huyu bwana ametibiwa hospitali ngapi hajapokea uponyaji. Na kumbe paitakiwa apate tiba ya rohoni. Ile dhambi ikiondoka na ugonjwa umeondoka. Haleluya. Hebu Mungu na akutendee katika jina la Yesu Kristo. Nilishangaa Yesu anamwambia yule jamaa, yani alivyoshushwa tu pale chini, pa! Yesu, Biblia inasema hivi, alipoiona imani yao akamwambia umesamehewa dhambi, kabla jamaa hajatubu kwa mdomo. Kumbe unapoenda mbele za Mungu, unachokiamini moyoni kinakupa majibu hata kabla hujatamka. Ndio lile andiko linalosema hata kabla hawajaomba nitajibu. Mara nyingi unaenda mbele za Bwana tayari na aina ya jawabu limeshapigiwa mistari kulingana na kile unachokiamini moyoni mwako. Wafanyabiashara wa Shalom Temple, Bwana na aseme na nyie. Bwana na awafunulie watu ambao wanawazunguka. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina iliyoshiba. Ofisini unakofanyia kazi, pale kwenye genge mnapoenda kuuza uji jioni, chinga wenzako mnaoenda nao mnadani, mnaaminiana siku zote mizigo yenu, lakini unashangaa tu mtu fulani moyo wako unaanza kumkataa. Ni neno la maarifa, Bwana anakupa tahadhari, sio yule wa jana. Wao wana msemo mmoja wanasema, kuku akilala porini amekuwa nani? Siku zote ni kuku, lakini siku amelala porini tu ameshakuwa kware. Hebu Bwana akupe macho ya kuona kuku halisi na kware kwenye maisha yako. Aliyenielewa peke yake ndo aseme amina. Mfalme wa Sham akasikia Israeli bana kuna watu wanaponaga, akamwandikia barua rais wa Israeli, bana, namtuma mkuu wangu wa majeshi mponye. Aliposoma barua ile ya kiofisi, akawaambia watu wake wa ulinzi na usalama, angalieni huyu jamaa anatafuta matatizo.
Ananiletea mtu mwenye ukoma mimi nimponye. Mimi nimekuwa Mungu naye huwa na kuuisha. Elisha akasikia ile habari, akatuma, akaandika barua ikulu, akamwambia mfalme asizimie moyo mtu. Huyo Naamani mleteni kwangu na itajulikana yuko nabii katika Israeli. Naamani ametinga nyumbani kwa Elisha. Elisha hata hakutoka nje kumuona. Akasema tu, kamwambieni akaoge mtoni. Hebu jiulize, unakuja ofisini kwangu wewe tu mshirika, wala sio mkuu wa majeshi. Unakuja pale kuniona alafu unasema nani yuko hapo nje? Fulani. Ana shida gani? Yuko hoi, sio pole pole. Mwambie aende bwawani akaoge mara 7. Bwana NYIHOGO. Naamani akasema, kwanza mimi ni mkuu wa majeshi, nimekuja kwa barua, mimi ni mgeni wa kidiplomasia na nchi yangu imetambulisha na company convoy ninayo, msafara. Asitoke hata nje na kuniambia Bwana Yesu asifiwe, hata kunigusa tu pale ambapo naumwa, basi hayo yote hata kunisalimia, ananiambia nikaoge. Ina maana mimi siogaji? Yaani pale nje alikuwa na maswali ya kutosha. Elisha akasema, mwambieni huyo anaweka jamu, kuna wagonjwa natakiwa niwahudumie. Huyo shida yake akaoge. Mungu wangu, kumbe kuna aina za kuoga. Huyo akaambiwa nenda kaoge. Akasema nyumbani kwetu kuna mito ina maji safi kuliko Yordan. Watumishi wakamwambia, bosi angekuambia makubwa usingefanya. Ningefanya. Oga basi mwanangu, sikuoga. Akarukia chui, akainuka. Si mnaona hakuna. Ambia wewe endelea, amesema mara 7. Chui. Yaani basi tu chui. Watumishi wa siku hizi. Ya 6. Ya 7. Wakati yeye anawaza watumishi wa siku hizi, anashangaa kule pembeni watu wanashangilia Mungu. Wao wanashangilia nini? Kuja kucheki hivi. Muujiza umetendeka. Jiandae kwa muujiza wako katika jina la Yesu. Ndipo Naamani akakaa rohoni akasema, "Hey bana, kumbe jamaa sio la kawaida eh." Aliandaa bonge ya mzigo kwenda kumbariki. Kubariki sio dhambi. Ila Elisha Mungu alimwambia huu sio wakati wa kupokea, maana huyu jamaa atajitwalia utukufu. Elisha akasema, mzigo wako nenda nao. Elisha anakera, kwanza hajamsalimia na mzigo wake akakataa. Alipoondoka Gehazi mtumishi wa Elisha akasema, yani bosi anaachia huo mzigo. Ah, mna mimi nacheza nao huo. Akanyata akamcheki, yuko busy na wagonjwa. Eh bana Naamani eh. Yaani ulipoondoka tu mwanangu, wameingia wana wa manabii pale nyumbani na bajeti ya familia imekataa. Elisha kanituma kale kamzigo ambako kwa amekaandaa kakasaidia wageni. Naamani alimrundikia dabo. Gehazi akaja akanyata akaingia kwenye chumba chake akachimbia mzigo afu akarudi. Elisha akasema, Gehazi, ndio mzee. Ulikuwa wapi? Nilikuwa room nafanya fanya usafi. Si unajua kesho tuna safari ya huduma. Elisha akamwambia, ulipoenda kwa Naamani na ukamsimamisha njiani ukachukua hivyo vitu, roho yangu haikuenda pamoja na wewe. Neno la maarifa. Narudia tena, neno la maarifa linakupa kuona hata ule mtumishi uliyemweka dukani akuuzie ameshaanza kuiba mpaka na benki na akaunti aliyofungua. Unamwambia CRDB una kamzigo kidogo, unamshangaa tu, amejuaje? Bonge ya mshirikina. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Nasema kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa. Narudia tena, kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa. Bwana akutendee hivyo hata kwa watoto wako, kwa familia yako, kwenye biashara yako, akupe kuona hatari kabla ya hujaingia hasara.